Maji, nitakuwa na kupasha taarifa nyingine ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Kwingineko ni kwamba Katibu Mkuu wa Kilimo Daktari Paul Rono amewathibitishia wakulima wa chai Kericho na South Rift kuhusu maboresho ya sekta ya chai ifikapo mwaka 2032, akisema kuporomoka kwa bei ya bonasi kumesababishwa na chai isiyouzwa kwa miaka 3 Mombasa. Rono aliwakemea wakurugenzi wa viwanda vya chai kwa kufanya mikutano zaidi ya 165 na kutumia fedha za wakulima bila matokeo chanya ya bonasi. Wakili wa Mahakama Kuu Bernard Kipkoech Ngetich amewataka wakurugenzi wasioweza kutekeleza wajiuzulu ili kupisha uongozi bora.
Na ningependa kuwajulisha wakulima wa majani chai ya kwamba mbele ni sawa. Programs yenye tumepangia wakulima wa majani chai, we are seeing that by 2032 we'll be selling a kilo of tea at Kenya shilling 100 shillings per kilo by 2032. But the program has started now, and I know that they were expecting bonuses in the big bonuses. Hiyo pesa yenye imeingia, ningependa kuuliza hata wakulima ya majani chai. Chai haikuwa imeuzwa for 3 years in Mombasa. That's group of directors here in West of Rift. Waliketi for 165 times. Imagine 165 times inamaanisha kila sitting unauma pesa ya mkulima. Alafu unasema hakuna bonus.
Watu ambao wanasema tuache kuchuna chai, hao watu ambao wanasema tuache kuchuna chai ni manabii ya uongo. Sasa mtu mwenye hana chai atakuja kuambia kwa barabara ati wacha kuchuna chai yako kwa sababu bonus ilikuwa chini, ati tufunge barabara kwa sababu bonus ilienda chini. Mimi sikubaliani na wao kwa ile suluhu wametupa. Bonus imedhorora, imedhofika, na mimi suluhu yangu ni hii. Kwa sababu bonus ilienda chini na sisi tuko na wakurugenzi ambao wanaitwa directors. Wale directors wote ambao wako kwa sababu wameshindwa kufanya udadisi kule auction, mimi ningeomba directors wote ambao wameshindwa na kazi wajiuzulu.